Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula mwana wa Kajala Juma Lokole na mama yake kipenzi ambaye ni Kajala mwana wa Masanja. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe wa kuwapongeza, ni ujumbe wa kumpongeza bosi mpya, mke wa mtu mpya, mwanandoa mpya kabisa ambaye ni Paula mwana wa Kajala. Ameposti moja ya picha safi kabisa wakiwa kwenye furaha sana. Unajua hamna mzazi yoyote ambaye anaweza kuchukia mwanaye kuolewa, na hamna mzazi ambaye hapendi mwanaye aolewe. Kila mzazi mwanaye anapenda aoe au aolewe. Jamani, ni jambo la furaha sana kwenye familia, ni jambo la kuwaheshimisha wazazi wako unapoelewa kwenye misingi ambayo ipo, yani ukafata sheria zote, huwa wanafurahi sana. Kati ya vitu ambavyo huwa wanafurahi wazazi ni kufata misingi, yani kufata utaratibu kiujumla. Lakini Juma Lokole ameposti picha hii kama anko mtu akiwa na dada yake, wakiwa wanapongezana, wakiwa wanampongeza Paula mwana wa Kajala, lakini akaja akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: tuwaache watu wenye pesa, tuwaendekeze wasanii wenu wenye drama mixer. Tumefunga mkataba na wasanii wenu, bakini nao wenyewe. Akaendelea kwa kusema hivi: jambo limeisha kwa heri kabisa, niliwaambia huyu ni bosi mpya mjini. Akamalizia kwa kusema hivi: tukutane Mlimani City baada ya Ramadhani inshallah. Tukutane Mlimani City. Kwa hiyo kutakuwa na jambo kubwa sana baada ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha tu tutakutana pale Mlimani City. Nadhani tunaenda kupongezana sasa kuwa mwanawetu ameoa, ndio itakuwa official sasa, kwa kila mmoja ataona kweli Paula kaolewa na nani. Hata hapa kwenye picha nadhani bwana harusi amefichwa fichwa, sijajua ni nani. Watu wengine wamekuja wakasema mbona alikuwa kama Juma Lokole vile. Kwenye picha wamechunguza watu wakasema mbona picha hii kama ni ya Juma Lokole ndo amefunga ndoa na mwanadada Paula Kajala au ilikuweje? Hebu itazame na wewe picha hiyo, uandike komenti yako hapo chini. Kila mmoja amebaki na maswali akijiuliza, je, ni kweli Paula mwana wa Kajala ameolewa au ni kiki kama zilivyokuwa kwa wengine? Unajua zishawahi kutokea sana hizi kuwa fulani kaolewa, fulani kaoa, mwisho wa siku kumbe ni nyimbo wanatengeneza. Unaona bana, watu unajua hawajaamini sana kama wawili hawa kama Paula Kajala na Ali wameoana. Sijui ni Ali gani huyo, ila tunajaribu kuendelea kufuatilia. Tutakapojua ni Ali gani tutawasogezea kwa uwepesi kabisa kuwa huyu hapa ndo mme wa Paula mwana wa Kajala. Lakini wadau mbalimbali wameweka komenti zao nyingi sana na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Mama mzazi alikuja akakomenti akasema hivi: na wanafiki wote sitaki kuwaona kwenye shughuli ya mwanangu gharama, shughuli ya mwanangu ya gharama itakayofanyika Mlimani City, maana maandalizi tu tushatumia milioni 300. Hiyo siku ya harusi sijui itakuweje. Nyie kichwa kinaniuma, kichwa kinawaka moto jamani. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama mzazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema, naona kuna mtu kauziwa jenereta lenye shoti. Wo, naona kuna mtu ameuziwa jenereta lenye shoti. Lakini Juma Lokole alikuja akamtaji akasema, tunacheza na wenye pesa, nyie vidampa endeleeni kuvuta bangi. Akaweka emoji za kucheka. Do, vidampa tena jamani, lakini napendeza sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wewe ulituambia Lei karudisha majeshi, imekueje tena jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini Juma Lokole alikuja akamtagi akasema nikome. Lakini huyu hapa anko ake Paula upo, akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole akamtagi akamwambia nimejaa tele, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani ukiamka asubuhi kwa kutana na habari njema kama hii hizi, siku yako lazima iishe vizuri. Ndoa jambo la heri bana, acha aolewe. Kati ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliapa kipaumbele ni swala la ndoa, na kati ya zawadi kubwa kuliko zote Mwenyezi Mungu alizotupa ni ndoa. Yaani ndoa ni zawadi kubwa sana Mwenyezi Mungu ambazo aliziandaa kwa ajili ya wanaye. Ni moja ya zawadi. Ndio maana naambiwa ndoa ni jambo la heri sana. Kati ya mambo ambayo ni mambo ya heri, mambo ya kuheshimishwa. Hata wewe mwenyewe ukioa leo hii, mtaani kwako pale ukipita, lazima waanze kukunyoshea mikono, huyu ameshaoa, kwa ametoka kwenye genge la wahuni. Lakini kama hujaoa unapita pita pale mtaani, ah, akajaoa ako ni kahuni tu ako. Hata kama hauna hizo pigo za mambo ya kihunihuni sana, lakini kama hujaoa, hauna familia, wewe ni muhuni. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni nyimbo gani hiyo? Akaweka emoji za kucheka. Inatoka lini? Inaonekana ni kali, tunaisubiri sana. Leo mashamshamu kutanoga sana. Juma akasema sana na tena na sana. Lakini alafu kuna mtu anasema ukivaa ovyo ovyo huolewi. We nani kasema ndoa ni bahati bana? Lakini huyu hapa alikuja, mbona imekuwa ghafla hivyo? Juma, mbinguni unaenda kuchomwa na mafuta ya Mwamposa haki. Du. Juma wewe, mbinguni utaenda kuchomwa na mafuta ya Mwamposa. Lakini ehe, mbona umbea asubuhi asubuhi hata tujaamka tukasoma tukashona nyumba jamani, lakini vina muda basi, lakini naona furaha jamani, hiyo party duh, itakuwa babu kubwa. Juma Juma Juma, nimekuita mara tatu, mbinguni utapasikia tu. Hapo ndoa inadumu miezi 3 eh? Hapo ndoa inadumu miezi 3, baada ya wanaachana anaanza kudai talaka eh? Na kugawana mali. Chezea ukoo wa Masanja wewe, muulize Harmonize. Akaweka emoji za kucheka. Ndoa itadumu kwa miezi 3 tu. Duh, Mungu nifundishe kunyamaza. Lakini wewe ndo ulituambia kuwa wamerudiana na Vanny Boy, ila Juma mbinguni utapasikia tu. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Mara pap Paula anatoa nyimbo. Duh, mara pap Paula eti akitoa nyimbo itakuweje jamani? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.